Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa. Tupo katika haki za mashirikiano baina ya mume na vile vile baina ya mke kwa pamoja. Ni haki za lazima na kila mmoja anawajibika juu ya mwenzake kumtendea wema na ihsan na kila njia zenye furaha na kudumisha ndoa. Leo tutaangalia husnul muashara, hii haki ya kukaa vizuri kwa utulivu na mapenzi baina ya wanandoa wawili. Hii ni haki ya mashirikiano bila shaka, na haki hii nguzo yake kuu ni al-ihtiram al-mutabadil, kuwepo heshima, yani heshima baina pande mbili, na kuchunga wema na kufuata manhaj ambayo sheria ya Kiislamu imeiandika na kuhimiza ili ilete matunda ya furaha na mapenzi baina ya wanandoa. Na hilo ndio lengo la kuleta furaha na amani baina ya wanandoa wawili, bi an yahsuna muashara al-akhir, kila mmoja amtendee vizuri mwenzake katika hali ya siri yake na hali ya dhahir, na yuhawili kila mmoja kwa mujibu wa nguvu zake na chochote alichojaliwa na Allah, an yudkhila surur, kuingiza furaha kwa nafsi yake na kwa mwenzake, wa an yuzila anhu alam almaisha wa akdari alhayat, na kila mmoja ajitahidi kumuondolea mwenzake maumivu ya maisha na machofu ya harakati za kimaisha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema, kuonesha kwamba al-ihsan, kuwafanyia wema, kuwafanyia uzuri na ubora ni jambo ambalo muhimu sana. Ndio Mtume Muhammad kahimiza vile vile aliposema, akmalu mu'minina imanan, waumini waliokamilika ni wale wenye imani, ni yule ambaye ahsanuhum khulqa, mwenye tabia nzuri, wa khiyarukum, na mbora wenu ni yule khiyarukum linisaihim, ni mbora kwa wake zake, kwa maana kwamba awafanyia wema, awafanyia ihsan wake zake bila wasiwasi wowote ule, kwa mapenzi na furaha. Na kila mmoja alla yadhurra azawju zawjatahu, asimdhuru wala kumtolea maneno yoyote yale kwa mkewe, ikiwa kwa kauli, kwa maneno au kwa vitendo, asijakasikia wala kumwambia kinachomtoa heshima yake au akamvusha akamwondoa utukufu wake kwa masababu maneno tu. Na hii ni haki vile vile baina mke kwa mumewe, amuheshimu mumewe na akae naye kwa wema na kwa ihsani, ili ndoa iwe katika almawadda wa rahma bainahuma. Wallahu a'lamu wa ahkam.